Zikiwa zimesalia siku tatu pekee ili kukamilishwa kwa zoezi la uandikishaji na uboreshaji wa taarifa ndani ya daftari la kudumu la mpiga kura tangu kuanza kwake Agosti 5, 2024 katika mkoa wetu wa Geita, wananchi zaidi ya 54,000 tayari wamekwisha jitokeza katika vituo mbalimbali vilivyotengwa kwa ajili ya zoezi hilo. Akizungumza Jumatano ya Agosti 7, 2024 akiwa katika kituo cha shule ya sekondari Geita maarufu Geseko, mara baada ya kukamilisha zoezi la kuboresha taarifa zake ndani ya daftari la kudumu la mpiga kura, mkuu wa mkoa wa Geita Mheshimiwa Martin Shigela amesema zoezi linaendelea vizuri na mafanikio ni makubwa, hivyo akawataka wananchi wengine kuendelea kujitokeza katika vituo vyote vilivyopo jirani na makazi yao.
Mwaka 2020 nilijiandikisha kupiga kura nikiwa mkuu wa mkoa wa Tanga. Kwa hiyo na kura yangu kwa mwaka 2020 nilipiga katika mkoa wa Tanga. Sasa kwa mwaka huu zoezi la maboresho na uandikishaji mpya wa daftari la kudumu la wapiga kura katika Tume Huru ya Uchaguzi limefanyika nikiwa nimeshahamishiwa katika mkoa wa Geita. Kama mwananchi mwenye haki ya kupiga kura na kama mwananchi anayependa maendeleo na anataka kuchagua viongozi ambao wana maono, viongozi ambao wanafanya kazi nzuri ya kutuletea maendeleo, nimeona mimi nije nijumuike na wananchi wenzangu wa mkoa wa Geita kuja kushiriki katika maboresho ya daftari, kuja kushiriki katika uandikishaji wa daftari la kudumu, ili na mimi itakapofika mwaka 2025 niwe na haki ya msingi ya kumchagua kiongozi ambaye ataendeleza kazi nzuri ambayo inafanyika kwa hivi sasa. Nafarijika kuona kwamba zoezi hilo limefanyika na kwa kweli nimepata kitambulisho changu hiki hapa. Sasa mimi ni mkazi halali na mpiga kura halali wa jimbo hili la Geita mjini, ambapo nitapata fursa ya kuchagua rais, mbunge na diwani kutoka kwenye wilaya hii na mkoa huu wa Geita. Lakini la pili, nafarijika kuona kwamba zoezi tangu limeanza tarehe 5 ya mwezi wa 8 mwaka 2024, kwa muda wa siku mbili, juzi na jana, tayari wananchi wa mkoa huu, wananchi ambao wanawajibika kujiandikisha kama wapiga kura wapya, na wale ambao wanaboresha taarifa zao kama sisi, na wale ambao wanafuta taarifa zao aidha kwa sababu ya kutangulia mbele za haki, wameweza kufikia jumla ya wananchi ambao wamejiandikisha na kuboresha daftari, jumla ya wapiga kura 54,500. Haya maana yake ni nini? Maana yake ni mafanikio makubwa sana. Wananchi wetu wamehamasika na wananchi wetu wanatambua demokrasia na muhimu wa kuchagua viongozi katika kujiletea maendeleo. Nitumie fursa hii kwa wakati mwingine kwanza kuipongeza Tume ya Uchaguzi. Imeweka utaratibu mzuri, imeweka vituo vingi, imeweka watumishi ambao kwa kweli wana weledi na wanafanya kazi kwa ufanisi wa hali ya juu. Mimi nimefika hapa hata dakika 5 sijamaliza, nimepata kitambulisho changu. Niwasihi wananchi wa mkoa huu, wale wote ambao wamefikisha miaka 18 na kuendelea, ambao hawakujiandikisha mwaka 2020, watumie nafasi hii kati ya tarehe 5 ya mwezi wa 8 mpaka tarehe 11 mwezi wa 8 ndani ya wiki hii kuhakikisha wanajiandikisha kwenye daftari la kudumu, na uandikishaji unafanyika kwenye vituo vilivyopo karibia na makazi yao. Kwa hiyo wakitaka kwenda kujiandikisha, kama hawajui kituo kiko wapi, wamuulize mtendaji wetu wa kata, waulize viongozi wa serikali walioko kule, waweze kwenda kuandikisha ili waweze kushiriki kuchagua viongozi. Kwa hiyo hii ni fursa pekee ambayo Mheshimiwa Rais na Tume ya Uchaguzi imetoa kwa mara nyingine kuhakikisha wale wote ambao tunataka kupiga kura mwaka 2025 tunaitumia hiyo haki ya kujiandikisha na kupata kitambulisho hiki.
Kwa upande wake, afisa mwandikishaji wa jimbo la Geita mjini ambaye pia ni mkurugenzi wa halmashauri ya mji wa Geita, Yefred Abeli Myenzi, ameipongeza Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi kwa kuleta vifaa vipya na vya kisasa vinavyotumika katika zoezi hilo.
Kwanza tuwapongeze Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi kwa namna ambavyo wamefanya maboresho makubwa sana kwenye vifaa vya uandikishaji. Kama utakuwa umeona mwaka huu BVR kit ni mpya. Kwanza ni ndogo, imeboreshwa, lakini zana zake ni za kisasa zaidi. Ukiangalia kile kishikwambi kinachotumika ni tofauti kabisa na kishikwambi kilichokuwa kinatumika kwenye awamu iliyopita ya uboreshaji. Lakini pia boksi la printer na hata accessory nyingine ambazo vifaa vile ambata ambavyo vinatumika vyote vimeboreshwa kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo kwa teknolojia ambayo inatumika kwa sasa, bila shaka changamoto ya vile vifaa ambayo ilikuwa inajitokeza, vidole sio havichukuliwi sawa sawa, sio hii imegoma, imekwama, kwa kweli huwezi kuiona ikijitokeza mara kwa mara. Maeneo kidogo ambako inawezekana vifaa vimesafirishwa pengine kwa umbali mrefu, inaweza ikaonekana mwanzoni labda katika kuunganisha na niko na changamoto, lakini hadi sasa hakuna eneo ambalo tumepata changamoto ya vifaa. Lakini niseme pia tume imejiandaa kwa sababu kuna vifaa vya kutosha. Pale ambapo inaonekana kuna kifaa kinaleta hitilafu, basi Kinabadilishwa na zoezi linaendelea. Hatujakwama kwa sababu ya changamoto yote inayohusiana na vifaa hadi sasa.
Baadhi ya wananchi waliojitokeza katika zoezi la uandikishaji na uboreshaji wa taarifa ndani ya daftari la kudumu la mpiga kura wamesema zoezi hilo ni muhimu kwani litawasaidia kupata haki yao ya msingi ya kupiga kura kama wananchi wengine wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kwanza ni tukio ambalo nililisubiria sana, maana nilimisi awamu iliyopita kujiandikisha, lakini ninafurahi kwa sababu nimepata nafasi. Zoezi hili lina umuhimu mkubwa sana kwa sababu linatupeleka moja kwa moja kwenye mchakato wa uchaguzi. Na sisi kama wananchi lazima tushiriki uchaguzi ambao ni haki ya msingi ya kila mwananchi kushiriki, na hivyo tunaweza tukaliona katika mtazamo mzuri sana.
Ameisha. Yaani ukiona tu mtoto anajua mke huko mjamzito.
We na wewe kwendeni huko mkiwa mjamzito.
Tayari.
Kwa majina naitwa Catherine.
Endelea. Tayari, haya twende.
Kwa majina naitwa Catherine Cloud. Nimekuja kujiandikisha kitambulisho cha wapiga kura. Nashukuru kwa kweli mambo yanaenda vizuri, tunaendelea na harakati za kupiga na tunaendelea na harakati za kuboresha taarifa za kitambulisho cha upiga kura. Mimi nashukuru kwa kweli Mungu nimepata na nitapiga kura kama kawaida.
Majina yako?
Mimi kwa jina naitwa Faida Makoe. Kwa jina naitwa Faida Makoe, mzaliwa wa Geita.
Tushushe maiki na wewe.
Nimeshiriki kupata kitambulisho, huduma ni nzuri, nimeifurahia. Nimekuja, nimevumilia toka saa 3 nimepata kitambulisho. Watoa huduma wako sawa, hamna bugu zote kelele. Mimi nashukuru jamani kwa hilo yani.